Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda ametangaza rasmi mipango ya kuchapisha majina wanaume wote waliooa na pia kuweka picha zao kwenye tovuti za serikali. Makonda amesema hii itawasaidia wanawake ambao hawajaolewa kuwatambua wanaume wanaodai hawajaoa. Tangazo hili limepokewa na wakazi wa jiji hilo kwa mitazamo tofauti.
Vikwazo kama hivyo sifikiri kama vinaweza kusaidia, kwa sababu kama kucheat ni tabia ya mtu mwenyewe, akiamua atafanya, asipoamua atafanya. Na ukizungumzia kuweka vikwazo kama hivyo kwenye nchi kama Tanzania ambayo ina dini zaidi ya moja, kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa Waislamu hata akikwambia nitakuoa, ukaenda ukaangalia ukakuta na mke, anaweza akakuoa kwa sababu anaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo haiwezi ikasaidia eti kuondoa kucheat ama vipi.
Sasa kama ndivyo basi adili na mashehe na mapadri waendelee kusisitiza watu wasizini hovyo. Lakini kwa kweli kwa ujumla wanawake kuongopewa ni kwa sana tu. Hiyo haipo hiyo. Hata uwe na pete mbili, uwe na tatu, ukitaka kumwongopea mtoto wa kike utamwongopea tu. Sababu wako wengi, wanaume tuko wachache. Mimi mwenyewe hapa ninapoongea na wanawake wawili, lakini bado kikaa vizuri mimi naongea naye tu, akinipenda poa, asiponipenda simlazimishi.
Sijui, lakini kama atakuja na mikakati mizuri ambayo itaweza kuwabana kiasi hicho, basi itafanya kazi, lakini kwangu naona kuna ugumu mkubwa kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wameachana, sawa. Kwa hiyo italeta ugumu kwamba pale mtu anapohitaji kupata mke mwingine wa kumuoa, alafu tayari kule kwenye system imesoma kwamba huyu alioa, na pengine zile taarifa watu wakawa labda wanapoachana taarifa haziendi kule tena kubadilishwa zile taarifa kwamba huyu tayari na huyu labda walishaachana.
Na sasa basi naungana na mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda. Karibu sana Makonda, unafikiri kweli hatua hiyo itakomesha ulaghai wa wanaume?
Kwanza nishukuru jambo hili limeweza kuibua mjadala na matumaini yetu baada ya mkutano wetu wa SADC ambao Rais Magufuli tunategemea kuwa mwenyekiti wake, tutapata nafasi nzuri zaidi kujadili kwa kina. Jambo hili ni jambo lililoibuka kutoka kwa wananchi wenyewe. Kama kiongozi unapata habari tofauti tofauti, wananchi wakitoa mawazo yao, changamoto zilizopo, na moja ya kazi kubwa tulionayo ni kufikiri njia bora zaidi ya kuweza kutatua. Mimi naamini ya kwamba hii itakuwa moja ya mwarobaini kuwasaidia wakina dada na wakina baba kuweza kutatua changamoto za mahusiano.
Sawa, lakini kwa hiyo kwa mfano mimi nikienda nikaangalia orodha nikakuta huyu anataka kunioa ameshaoa.
Kuna wengi wanajaribu kujiuliza.
Sasa hata kama nikijua halafu nini? Kuna sheria ambayo itakuwa nini baada ya hapo?
Kwanza ufahamu ya kwamba tunao sheria ya ndoa chapter namba 29, na ukisoma kwenye kile kifungu cha namba 60, 70 na 71 inaongelea habari ya ahadi zinazoweza kutolewa kwenye mahusiano. Promise ile ya kumuoa mtu ni contract na ina faini mpaka ya adhabu unayopewa ya kulipa gharama ya maumivu uliyoweza kuyatengeneza unaposhindwa kutimiza malengo uliyoweza kuyaweka. Lakini jambo la pili ambalo ulifahamu ya kwamba tuna aina tatu za ndoa. Kuna ndoa inayotambulika kanisani, inayotambulika msikitini na inayotambulika mahakamani au kwa njia nyingine inajulikana kama bomani kupitia wakuu wa wilaya na sehemu zingine. Ndoa hizi zote tatu zina taratibu zake. Wakristo inajulikana ni mke mmoja, lakini Waislamu inajulikana wake wanne, na mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne kwa imani ya Kiislamu, mke wa kwanza ana nafasi ya kushiriki na kupa nafasi. Lengo letu ni moja tu, ya kwamba asiwepo mtu anaingia kwenye makubaliano bila kuwa na taarifa. Unaruhusiwa kuolewa na mtu kwa makubaliano ya kwenu, lakini hii inayoenda kukomeshwa katika mkoa wetu ambao tunaifikiria ni namna ambavyo watoto wa kike wanarubuniwa na watu wenye familia zao huku wakijua hawana mahusiano, wakati hao watu wana mahusiano.
Sasa naam. Naam. Lakini hii sheria, hii uamuzi huu ambao wewe umeutoa ni sheria au ni maamuzi yako binafsi?
Ukirudi kwenye habari, nimesema kuna mjadala lazima tujadili baada ya mkutano wa SADC, na mjadala huu utajikita kwenye kufikiri namna bora zaidi. Sheria ya ndoa imeongelea habari ya mtu kutoa ahadi na kutokuitimiza, na mwanamke ana haki ya kwenda mahakamani na akalipwa fidia ya hasara aliyoipata kwa ule muda aliyopotezewa na huyo mwanaume.
Shukran. Kwa hiyo kwa kifupi tu Makonda, sherehe hii inaanza kutekelezwa lini?
Na watu wengi hawaifahamu sheria.
Hai, mkishakubaliana.
Sheria ipo, ni kuweka awareness tu, sio sheria hii. Hii sheria sio ya Makonda wala sio ya nani. Hii sheria imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo na watu kwa sababu ya kutokuifahamu wameendelea kuumia. Na nimalizie tu kwa kusema, kabla hujauliza swali jingine, ni kwamba watu ambao wanaingia kwenye hayo mahusiano wanajikuta wanapata watoto, na mwisho wa siku hata baba akifariki, mtoto akipelekwa kwenye ule msiba anakataliwa na kufukuzwa kama vile ni mtoto asiyestahili kumwaga hata babake.
Shukran sana. Shukran.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya usiri uliokuwa umewekwa kati ya mwanaume na yule mwanamke.
Kwa kifupi tu Makonda, huoni kwamba kwa namna moja au nyingine unaingilia haki ya taarifa ya uhuru wa taarifa binafsi ya mtu kwa kutoa majina yake au maisha yake hadharani?
Ukisoma sheria ya ndoa, kwanza ndoa ni nini? You know the ceremony, eh? Ndoa ili kamilike katika vipengele vya ndoa tuliosoma sheria ya ndoa, mojawapo ni kufanya sherehe. Sherehe ni tukio linaloashiria hii ni ndoa halali. Kanisani unaambiwa, unakiri, na kuna matangazo, tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la tatu.
Naam, Makonda, unakiri kila kitu, lakini haiandikwi hadharani kwenye sehemu ambayo kila mmoja anaenda, inashuhudiwa na watu ambao wewe mwenyewe binafsi umewaalika, si ndio?
Kwa lugha nyingine ni kwamba
Si inatosha hiyo? Lazima na wasioalikwa nao waone.
swala linalokuja hapa lazima ufahamu, ndoa sio privacy, sio jambo lako la faragha la kujificha chumbani ukasema umeoa uko chumbani. Tutofautishe kati ya tendo la ndoa na ndoa. Ndoa kwa mujibu wa sheria inajulikana ili itambulike kwa ndoa, na ndio maana ukienda kwenye sheria ya mirathi ya mwaka 1892 utaona nani mwenye haki ya kulisi.
Shukran. Shukran.
Kama ndoa yako ilikuwa ni ya mafichoni, kuna baadhi ya haki utakosa utakapokwenda kwenye mirathi.
Sawa sawa.
Kwa lazima jambo hili lijulikane na watu wawe na amani nalo.
Shukran sana Makonda, samahani hapo inabidi nikukatishe, lakini shukran sana kwa kuzungumza nasi. Ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam.